Vijana kutoka kaunti ya Kiambu wanaojitambulisha kama vijana wa Mlima sasa wanadai kwamba ikiwa naibu rais Rigathi Gachagua atabanduliwa, serikali nzima ya Kenya Kwanza ikiwemo Rais William Ruto inapaswa kujiuzulu. Na kama anavyoripoti Anyango Sylvia, vijana hao wanasema kuwa hoja ya kumtema nje Gachagua ni siasa zisizo na maadili zinazowapotosha wananchi kutoka kwa masuala muhimu ya taifa.
Mvutano wa kisiasa nchini kuhusu hoja ya kumng'oa naibu wa rais Rigathi Gachagua unaendelea kupamba moto na joto la kisiasa kupanda. Hatimaye vijana kutoka kaunti ya Kiambu wakijitambulisha kama vijana wa Mlima wanadai kuwa ikiwa Rigathi Gachagua ataondolewa, basi serikali nzima ya Kenya Kwanza ikiwemo Rais William Ruto inapaswa kuondoka madarakani.
We as the youths of the mountain, we are here speaking one voice. We don't care, we don't give a damn anymore because we have gone to the streets, we have raised the issue through social media platforms, we have talked to the MPs and nothing has been worked out.
As we know, according to our constitution, the presidency is the one ticket, whereby you have the president and his deputy president. And therefore, we voted for them both at the ballot box. Therefore, they cannot be separated. They are like Siamese twins. And if they are to go, then they must go all together.
It is imperative to restore respect within our leadership and to rein in the arrogance of those who seek to undermine the office of the deputy president. Allowing this disrespect to continue only serves to escalate political tension within our nation.
Vijana hao wanasema kuwa malumbano ya kisiasa kuhusu hoja ya kumng'oa Gachagua ni siasa zisizo na maadili zinazolenga kupotosha taifa kutoka kwenye miradi muhimu ya kimaendeleo ambayo haijatatuliwa hadi sasa licha ya serikali ya Kenya Kwanza kutimiza miaka 2 mamlakani hivi majuzi.
We are witnessing a government more focused on petty politics instead of addressing the real issues that affect the people. Our schools and universities remain paralyzed by the strikes. Lecturers are still on strike because they have not been paid their dues, while citizens continue to suffer under the weight of growing economic crisis. But what are our leaders doing? Instead of focusing on solutions, some of our MPs have chosen to engage in betrayal, deceit and empty political games.
Our problem is not Riggy G. Our problem is the rogue government. And for Kindiki, there were many youths who were abducted during the demonstration. Can you focus? Can you tell us about the quarry? How people were buried there na wengine wale wamepotea wako wapi?
Ukiguza Rigathi,
Vijana hao hata hivyo wametangaza msimamo wao wa kumuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua bila kutishika na cheche zozote za maneno zinazodhamiria kumshushia hadhi naibu rais, huku kauli ya usiguze mlima ikiongezeka. Hii ni baada ya wito kwa viongozi kutoka Mlima Kenya ambao wamemtema na kumsaliti naibu rais kama kiongozi wao wa eneo hilo. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.